Ladies in Islam.
Alianza Raqibu Mtume kumswalia, kwetu sisi si ajabu rehema kumtakia. Swallu ala Muhammad.
Ladies in Islam.
One of waandaaji wa hiki kitu, Rahma, tuko naye hapa na atakuja kutuambia kuhusiana na Ladies in Islam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa.
Mzima, namshukuru Mungu.
Mashallah, umependeza.
Asante.
Natamani kufahamu kwa faida ya mtu ambaye anayetazama, wazo lilitokana na nini? Kwa nini mliamua mkasema hapana, lazima tuandae tuzo hizi kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu?
Tulikaa tukaona kwamba kuna uhitaji wa mabinti wa Kiislamu ambao wanakuwa sasa hivi kuona role models wao, kuona wanawake wa mfano ambao ni kama wao, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiona wanawake lakini wanaona kama vile hawafiti in. Lakini tunataka kuambia kwamba mwanamke ukichakarika unaweza kuwa chochote ambacho unataka kuwa. Dini yetu haijamkataza mwanamke kufanya maendeleo, dini yetu haijamkataza mwanamke binti kusoma. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wamesoma, kuna wanawake kwenye sayansi, na ndio maana tukaanza tuzo kuwapongeza, kuwasherehekea wanawake ambao wamefanya mambo mazuri sana kwenye nchi yetu.
Okay, vizuri. So far tunatarajia kuwa na tuzo ngapi leo?
Tuzo zipo 15, lakini kuna tuzo special moja mtaiona ni ya nani, lakini vile kuna tuzo za appreciation kwa watu maalum ambao wametusupport, kwa sababu hii ni mara ya pili tunafanya Ladies in Islam. Tulianza mwaka jana kidogo kidogo, taratibu taratibu, na mwaka huu pia mmekuja hapa, mmeona namna gani tumepiga hatua.
Kuna kitu chochote ambacho labda tutarajie leo, ukiachilia kwamba kuna tuzo maalum kwa mtu maalum, lakini pia hawa watu ambao watapata tuzo leo, mmezingatia kitu gani kusema yes, huyu ana deserve, huyu anastahili kupewa, huyu hivi, kwenye categories tofauti ambazo mliziandaa?
Kitu ambacho tumezingatia mwanamke ambaye amesimamia misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo wanawake wote walioteuliwa ni wanawake ambao wamekuwa katika dini, lakini wakasema tumeambiwa tusome Iqra, Qur'an imetuambia tusome. Kwa hiyo tukisoma vya duniani na vya akhera. Kwa hiyo wamechakarika, kuna wafanyabiashara hapa leo, kuna wajasiriamali, kuna wanawake wa Kiislamu kwenye michezo leo hii. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu katika sekta tofauti leo wamekusanyika hapa. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi vizuri sana. Kwa mtu ambaye anatazama, usikae mbali na televisheni yako.
Kuna mtu anaweza akasema, mi niseme kwanza nawapongeza sana mabinti, ndio wenyewe ma CEO na ma founder wa Ladies in Islam. Kuna mtu anaweza akawa anasema labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuwa kigumu, kinatia ugumu, labda jambo lisikamilike.
Kwa sisi tunasema kwenye kila changamoto ni fursa. Kwa hiyo hakuna ugumu ambao umepatikana. Ni changamoto, ni matatizo ya kawaida, kwa sababu kinachotofautisha sisi kwa wanawake ni confidence. Yaani wanaume sio kwamba hawapati changamoto, wanapata changamoto, lakini wanakuwa na ujasiri wa kusema kwamba nitaikabili hii changamoto. Kwa hiyo kwa wanawake vile vile wanatakiwa wawe na confidence. Kwa sisi tumejiamini, tukasema chochote ambacho tutapambana nacho ni changamoto ambayo inatakiwa tujifunze ndani yake, sio itukwamishe. Kwa hiyo vitu vimetokea, lakini ni fursa. Tupo hapa ambapo tupo leo.
Mashallah, nataka kufahamu kuna wanawake wengi sana ambao wanafanya vizuri sana wa dini yetu ya Kiislamu. Mlizingatia kwa hapa Dar es Salaam tu kwa washiriki au kuna washiriki wengine ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam?
Washiriki wametoka Tanzania nzima, kwa sababu tumetumia mitandao ya kijamii na mitandao ya kijamii iko Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna washiriki kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Na ndio maana leo hii mgeni wetu rasmi ni Mheshimiwa Engineer Zena Ahmed Said ambaye ni katibu mkuu kwa Zanzibar. Tukumbuke huyu ni katibu mkuu wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo tunampongeza sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kumteua, kwa kujua thamani ya mwanamke, kwa kujua uwezo ndani ya mwanamke. Kawa katibu mkuu sio tu kwa Zanzibar, lakini hata kwa Tanzania kaweka historia. Kwa sababu hata huko hatujawahi kuwa na katibu mkuu mwanamke.
Mashallah, nimefurahi sana Rahma, naamini leo itakuwa ni siku nzuri sana kwa wanawake wa Kiislamu na ambaye pia yuko nyumbani anatazama, na mimi nitafurahia mengi ambayo yataendelea leo.
Naam, karibuni sana, shukran sana.
Shukran sana. Alikuwa ni Rahma, co-founder wa Ladies in Islam, ambaye tumeweza kuzungumza naye, ametuambia jinsi ambavyo wameandaa na tumesikia kwamba leo zaidi ya tuzo 15 zitatolewa, lakini pia kutoka kuna tuzo ya heshima ambayo itatolewa hapa. Lakini zaidi nikwambie kwamba hili lilikuwa ni wazo ambalo limetengenezwa pia na wakina dada wasichana wa Kiislamu ambao wakaona si mbaya pia kuwatambua wanawake na wasichana Wanaofanya vizuri kupitia dini yetu ya Kiislamu. Ndio maana leo tutaenda kuona watu wakipata tuzo zao kutokea kwenye vipengele tofauti tofauti.
Ladies in Islam.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema, look good.
Mashallah, pia umependeza.
Asante.
Natamani kujua kwenye tumekuwa tunaona matukio mengi sana tofauti yanafanyika, lakini hii inafanyika kwa mwaka wa pili sasa. Kitu gani ambacho pengine uliwahi kuhudhuria mwaka uliopita, mwaka huu pia, kitu gani ambacho unaona kinaendelea kuwa kikubwa kupitia event hii?
Kusema la ukweli, si, mwaka uliopita sikuwahi kuhudhuria, ila mwaka huu nimekuwa nikifuatilia sana kwa ukaribu. Nadhani kuna kitu kimeongezeka zaidi katika huu mwaka kwenye publicity and awareness. Imekuwa ni kubwa zaidi tofauti na mwaka jana, na nadhani hii pia inatokana na namna Ladies in Islam wanatumia vizuri mitandao ya kijamii katika kuwafikia watu wengi kwa kipindi kifupi. Kama unavyojua saizi mitandao ya kijamii ndio kiungo pekee kinachotuunganisha watu wengi sana, wasichana, wanawake, rika tofauti. Kitu ambacho I'm looking forward kwenye hii ya mwaka huu ni zile sura mpya ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye tasnia tofauti tofauti, na tunatarajia wasichana ama mabinti, kwa sababu hawa ndo hasa wanalengwa na wanawake kwa ujumla of course, kujivunia, kujifunza na kuona kwamba inawezekana kuwa mtu yoyote. Ukiangalia mfano mkubwa tunao kwa rais wetu Mama Samia. So kuna iconic moments nyingi zinatengenezwa mwaka huu, na hopefully hapa kuna kitu kikubwa sana kitatengenezwa na kita leave a mark kwa the young generations to learn and to take it forward.
Alright, that's nice. Thank you so much, Irada. Hii gauni nafikiri nitakutafuta baadaye. Alright, lakini pia tuko na watu tofauti ambao wanafanya vizuri. We have our own Faiza Ali, mashallah. Tunamuona jinsi ambavyo anachakarika, anapambana kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi, anapiga hatua. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante.
Natamani kujua, nilikuwa naona kwenye social media yako ulikuwa una posti kuhusiana na event yetu ya leo, lakini pia nimeona Sasha binti wako mashallah, na ikazungumzia hii event. Kitu gani ambacho zikija event kama hizi, kama mwanamke wa Kiislamu unasema hapana, wacha nijitoe?
Kwanza ni kwa mara ya kwanza kualikwa kwenye sherehe ya Kiislamu ambayo naweza nikaelewa for one reason or another kwamba to be honest mimi sio ni Muislamu, yes, lakini siko katika maadili yale ya Kiislamu kabisa. Kwa hiyo nilivyoalikwa nilishangaa, yani nilihisi kwamba pengine yale maono au maombi ambayo unafanya, kwa sababu of course I'm praying to become a better Muslim, labda Mwenyezi Mungu ananisogeza sasa karibu na Waislamu wenzangu, na nimekuwa nikiamini kwamba unapokuwa hauishi Kiislamu kwa 100%, baadhi ya Waislamu wanaweza wakawa wanakutenga. Kwa hiyo hawa nikaona kama hawajanitenga, kumbe Uislamu sio vile tunavyousikia nje, kumbe Uislamu ni mapenzi. Kwa hiyo ameonyesha mapenzi makubwa kunialika mimi kama Faiza Ali, kama ambavyo watu wananifahamu. Kwa hiyo na mimi nasema hili ni jambo moja ambalo katika asilimia fulani litazidi kunipush kwa mimi kuishi katika maadili mazuri ya Kiislamu. Kwa hiyo napenda niwashukuru na naombea kwa Mwenyezi Mungu ili jambo liendelee. Na alhamdulillah binti yangu ni binti ambaye anapenda sana dini na namsomesha Qurani, na huwa kuna baadhi ya mambo ananikataza na kuna baadhi ya mambo nikifanya kama haya anamfurahisha. Kwa hiyo pia wao wamenialika mimi hapa, lakini nyumba yangu pia kuna watu wengi wanaoniangalia ambao watakuwa wanapenda kuhudhuria vitu kama. Kwa hiyo wana fungu lao kwa Mwenyezi Mungu. Nawatakia heri na mimi nafurahi sana kuwepo hapa.
Mashallah, Faiza umeongea ya moyoni kabisa. Kila la heri kwako, kila la heri kwa malezi ya binti yako. Tunaamini tutaendelea kumuona kwenye misingi hiyo hiyo unaomlea wewe.
Yes, asante sana.
Ladies in Islam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mapigo ya moyo wako yanasoma ngapi?
Actually, I just felt happy and sina ile pressure kubwa because I know we are all winners. So kuwin Or to lose, but once you have been nominated and you have been reached to the final stage, it's a great achievement ambayo each and everyone could wish to reach. So I'm very happy and I'm very grateful for this position.
Mashallah. I want to know upo kwenye category gani kwenye tuzo hizi?
Nipo katika category ya technology. Yeah.
Wachache sana uko kwenye teknolojia. Ilikuwaje? Kitu gani ambacho unahisi ulifanya mpaka kikawavutia watu mpaka wakasema na ana deserve kuwepo kwenye hizi tuzo?
Actually, I'm dealing sana na vitu vya backend, ninafanya database administrator. So kazi ninazofanya is very rarely kufind mimi kwenye social media I'm trying to post exact what I'm doing, but kwa wachache wanaonifahamu and they just find out through my WhatsApp status and small gathering ambazo huwa nikiongea na watu and tell them and encourage them about how to achieve their careers in sectors ambazo ni men dominated sectors. For example, technology, backend is a place ambayo you only deal with code and computer. You don't even interact with people most of the time.
Okay.
Yeah.
That's nice. Unatamani kitu gani baada ya leo?
I wish to see a large number of girls and especially women in technology sector. Yeah, not only front end but also back end because we are very few in numbers.
Thank you so much. I wish you all the best.
Okay, thank you.
Alright. Mashallah, huyu pia ni mshiriki na ametuambia kitu ambacho anakifanya, lakini pia watu tofauti wanazidi kuja. Mashallah, wamependeza. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, shukran.
Kwa faida anayekutazama, tuambie wewe ni mgeni mwalikwa ama ni mshiriki pia?
Ni mshiriki kwenye categories ya sports na nategemea Mwenyezi Mungu akitujalia maybe huenda nikashinda. Kwa hiyo inshallah.
Inshallah. Uko kwenye sports kwanza. Naomba nifahamu kuanzia muonekano wako leo, ulizingatia nini kusema no, leo lazima nivae hivi?
What? Sorry?
Look yako ya leo ulizingatia nini?
Oh, nimezingatia kwanza tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo stara ni very muhimu yani kwetu sisi kama wanawake wa Kiislamu.
Kuna mtu anaweza kaa anatamani kujua kwa faida anayetazama kwenye sports uko upande gani na unafanya kitu gani kwenye michezo?
Okay, kwenye sports niko kwenye gyms mbalimbali na inspire wanawake wengi kufanya mazoezi ya kila aina.
Ladies in Islam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana.
Shukran.
Natamani kujua we ni mgeni mwalikwa ama ni mshiriki?
Mi ni mshiriki ambaye ni mwanamke anajitolea kusaidia jamii.
Okay. Unalea watoto, una project yako au una kitu gani ambacho umesema mpaka Ladies in Islam wakasema wow, unastahili kuwepo?
Mimi ni mtu mmoja tu ambaye nyuma yangu ndo kuna watu wengi. Kwa hiyo mimi ni mwakilishi wa Team Seed Ahmed Al-Jabri ambao tunasaidia watoto yatima, huwa tunasaidia wagonjwa, huwa tunasaidia wajane na pia tunasomesha watoto yatima katika vituo kuwapata fadhili wasome international school.
Mashallah. Hii ina maana gani kwako kuwepo kwenye hizi tuzo?
Kama nilivyosema toka mwanzo, hii ina maana kubwa, nimefurahi sana na imenipa moyo kama nilivyotoa ile mwanzo, mtu akifanya kitu kizuri ni vizuri umsifie ili aendelee kufanya mazuri.
Kweli kabisa.
Ladies in Islam.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Heri.
Alhamdulillah.
Kabla sijaendelea na chochote, naomba kujua kuhusu muonekano wako.
Kama unavyoniona designer mwenyewe, alhamdulillah.
Kwa nini ulisema hapana, natamani nionekane hivi leo?
Sijui nisemeje. Of course, si unajua sisi ni Waislamu, kwa hiyo stara kwetu ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo inapokuwa jambo kama hili unahitaji ile stara ionekane zaidi, pia iwe fashionable. Isiwe tu kwamba stara ikawa tu ile mradi umevaa. Kwa hiyo tunavutia pia watu kuona kwamba stara ni kitu ambacho unaweza ukakifanya na ukapendeza na ukavutia zaidi kuliko hata ukavaa vingine.
Leo tunatarajia nini? Ni mwaliko kama mimi, mshiriki ama kitu gani kipo special kutoka kwako leo?
Okay. Mimi ni mwalikwa na of course nipo hapa ni mkurugenzi wa taasisi ya Fahari ya Mama Tanzania, na pia nipo kwa ajili nipo katika taasisi ya takwimu Ambayo tupo sasa hivi. Kama unavyojua, nchi yetu ipo katika maandalizi ya sensa, na tunajua kila baada ya miaka 10 kunakuwa kuna hili swala. Kwa hiyo mwaka huu ndio sensa imeangukia. Kwa hiyo nipo hapa leo kama taasisi, lakini pia kwa ajili ya kuelezea chochote kuhusiana na sensa ili tuweze kuleta awareness, watu wajue kwamba tunatakiwa tujiandae sasa ili tuweze kuhesabiwa. Bila kuhesabiwa hatuwezi kujua tunahitaji maendeleo kiasi gani. Lazima tujue wanawake tuko wangapi, Waislamu tuko wangapi, na ni jinsi sasa tutaweza kumpatia mama uwanja wa yeye sasa kuweza kututafutia maendeleo zaidi ili tuweze sasa kuonekana duniani kote.
Mashallah, nashukuru sana, nimefahamu pia kutoka kwako. Karibu sana, tufurahi pamoja leo.
Nashukuru sana, asante sana.
Alright. Lakini pia naona watu tofauti ambao wamekuja, beautiful lady, jamani, mashallah. Umeanza kusmile tangu kule.
I always smile.
Mashallah. Natamani kujua wakati unakuja, kwanza ulivyoanza kupata mwaliko wa Ladies in Islam, ukaja leo hapa, ulizingatia kitu gani kuhusiana na muonekano wako?
Cha kwanza kabisa nimezingatia hijab kwa sababu ni Ladies in Islam na ni event ya Kiislamu. Nilichozingatia ni hijab. Yeah.
Na nini ambacho unatamani kukiona leo? Nini ambacho unatarajia pia kujifunza leo?
Kuna vitu vingi vya kuviona, vitu vingi vya kujifunza, lakini kikubwa natamani kuondoka na tuzo.
Umeshiriki kwenye kategori gani?
Nimeshiriki kwenye Women in Media Awards, yeah, na alhamdulillah nimeingia top 3, so sijui, pressure tu.
Usiwe na pressure, tunakutakia kila laheri. Hata hapo si mbaya kwa sababu tayari nafasi ipo hata wakati mwingine, lakini leo pia tunakutakia kila laheri.
Na nashukuru sana.
Mashallah.
Ladies in Islam.
Tuko na engineer Mheshimiwa Zena ambaye anatokea Zanzibar, lakini leo ndo mgeni wetu rasmi hapa, ambaye kiukweli naamini wasichana wengi, wanawake wengi tunamtazama pia kama mfano, tunajifunza kutoka kwake. Karibu sana mheshimiwa, nimefurahi kukuona. Mashallah, umependeza. Wa alaikum salam. Kheri.
Kheri kabisa.
Habari ya Zanzibar?
Alhamdulillah.
Siku zote nikikuona unapendeza, lakini leo jamani, dress code umezingatia nini?
Ndio miongozo tunaopewa dini, najua stara. Kwa hiyo najaribu tu kwamba kila vazi ninalovaa liweze kuwa na vigezo walau za kufuata miongozo.
Kuna mtu anakutazama yuko nyumbani sasa hivi, lakini anatamani kujua Engineer Zena ilikuwaje? Mbona kama yani inakuwaje, mwanamke anawezaje? Lakini hebu tuambie kitu gani ambacho ndo namba moja kwako unakiweka mbele siku zote kwenye kazi zako, kwenye majukumu yako, kwenye kila kitu, dreams zako.
Okay. Kitu kikubwa kwa kweli ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo unalofanya. Yeye actually ndio anaweza kutuongoza, kutulinda na kuepusha majanga mbalimbali. Kwa hiyo kila jambo kabla sijalifanya, kwa kweli lazima nimwombe Mwenyezi Mungu, nimwambie Mwenyezi Mungu nakusudia kufanya jambo hili. Wewe ndio mwezeshaji wa kila jambo. Kwa hiyo najiweka, najikabidhi kwako ili uweze kuniongoza na kunifanikishia ninalolitaka. Uniepushie shari zozote ambazo zinatokana na jambo ninalofanya, lakini unipe mafanikio. Kwa hilo ni kubwa, lakini mengine ni kuongeza jitihada katika kila unalofanya, kuhakikisha kwamba unafanya your best.
Mashallah. Tumeona wenzetu wa Ladies in Islam wametukutanisha hapa leo na wewe ndio mgeni wetu rasmi. Kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kujifunza vitu vingi kutoka kwa wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajali, amepiga hatua. Yule ambaye yuko nyumbani anatazama na yule ambaye yuko ndani, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia asimame nacho ili at least afike kule kwenye malengo yake?
Jambo la msingi kwanza ni kujua unataka kufanya nini. Unajua kama hujui unataka kufanya nini sasa ni ngumu. Jua unachotaka kufanya. Halafu tafuta ujuzi wa jambo unalotaka kulifanya. Kisha fata zile kanuni za utendaji kwenye jambo hilo. Na upate msaada kwa wale ambao walishawahi kufanya hilo jambo ili waweze kukupa hamasa lakini na ujuzi zaidi. Lakini kama nilivyosema pia usahau kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila unalofanya. Basi ukijitahidi kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na mambo yanaweza yakanyoka.
Neno lako moja kwa Ladies in Islam ambao wameandaa tukio hili leo.
Mimi kubwa niwapongeze kwa sababu hii kwa kweli ni forum ambayo itawasaidia wa kina mama wa Kiislamu kuwa pamoja, kuweza kuhamasishana, kujua wanaweza wakafanya mambo makubwa katika nchi yao bila kukwaza na dini yao, kwa sababu wengine wanafikiri labda kwamba dini inaweza ikakufanya ukashindwa kufanya mambo. Si hivyo. Hata ukiangalia katika historia ya Uislamu kuna wanawake wamefanya mambo makubwa sana. Hatuyasikia yakizungumzwa sana, lakini forum za namna hii pia zitumike katika kueleza mafanikio makubwa ambao wanawake wa Kiislamu wamefanya na wamekuwa na mchango mkubwa si tu kwenye maeneo yao, lakini inasaidia mpaka dunia nzima. Sasa hivi tunaweza kufanya mambo mengine kwa sababu walianzisha wao mambo makubwa ambao waliyafanya wakati huo. Kwa na sisi tuna jukumu la kuendeleza hayo, tusikwaze. Dini sio kikwazo, kila mmoja ajitoe afanye anachotaka kufanya, mradi tu usivunje misingi ya dini yako.
Ladies in Islam.
Ladies in Islam leo hii wametukutanisha mimi na wewe hapa ili kuwapa tuzo wanawake hawa. Karibu sana mgeni rasmi, na tunashukuru pia kwa uwepo wako kuwapa support vijana hawa ambao wameandaa kitu kikubwa. Na sasa naomba nimkaribishe founder wa tukio hili adhimu, anaitwa Salha. Karibu sana Salha binti Abdulaziz, yeye ndo ambaye ni founder hili jambo, aje hapa azungumze machache, alafu moja kwa moja tunaenda kuanza shughuli yetu ambayo imetuleta katika jioni hii. Karibu.
Kwanza kabisa ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na wote kuwepo hapa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila ninapofanya shughuli hii ya imani yangu huwa nakuwa very emotional, kwa sababu huwa inanikumbusha kwamba si yoyote wala mimi si chochote, ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninyi nyote kuwepo hapa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alipanga ili leo liwepo, nasi sote tuko hapa leo. Sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kusema hayo, ningependa kutambua uwepo wa Mheshimiwa mama yetu, dada yetu, wengine shangazi yetu, role model wetu wengi, mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi Zanzibar katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Engineer Zena Said Ahmed. Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Naim Aziz, tunashia jina la baba hapo, Salha Aziz, Naim Aziz, akitokea ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa watu wote ambao leo tumeweza kufika hapa. Najua siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini kwa fadhili za Allah tumeweza leo kukutana hapa. Lakini niko na wenzangu, tutawatambua. Labda nianze kwanza kwa kuielezea Ladies in Islam ambayo ni platform maalum kwa ajili yetu wanawake wa Kiislamu iliyoanzishwa mwaka jana kwa lengo la kuhakikisha tunapeleka elimu kwa wanawake wa Kiislamu. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Ladies in Islam imelenga kumgusa na kummulika mwanamke wa Kiislamu na msichana wa Kiislamu popote pale alipo, kwa chochote kile anachokifanya, ili mradi ni Muislamu. Hivyo basi Ladies in Islam haimbagui mtu yoyote, haijalishi upo katika hali gani ya kiimani, lakini hii ni platform ya kila binti na kila mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu tunasema Mwenyezi Mungu hajamaliza kuumba, nasi sote tunapita kwenye hii dunia tukiamini Mwenyezi Mungu anatuongoza. Na ndio maana Ladies in Islam leo ina kila aina ya mwanadamu, bila kujali tunaangaliana vipi. Tunajua kabisa kwamba dini yetu ni dini ya amani, ni dini ya haki.
Ladies in Islam.